Uhali gani rafiki, ni matumaini yangu kwamba utakuwa upo salama kabisa. Nikualike darasani hii leo, na mimi hapa ni Juma Ngoma ambaye ni mtunzi wa hadithi, mashairi, lakini vile vile ni mwalimu wa masuala yanayohusu mahusiano. Kama unanisikiliza saa hizi kupitia radio yani Sua FM 101.1, nikwambie tu kwamba endelea kunitegea sikio kwa sababu kuna kitu kizuri sana ambacho nimekuandalia siku ya leo. Lakini kama unanisikiliza moja kwa moja kupitia channel yetu ya YouTube, hapa nazungumzia Juma Ngoma PF, nikukumbushe tu kwamba channel hii hapa ni mahususi kabisa kwa ajili ya kujenga, kulinda na kutetea mahusiano yako. Kwa hiyo ikiwa hadithi, mashairi, mahusiano yako ni vitu vizuri, ni vitu ambavyo unavipenda, tafadhali sana hakikisha una subscribe alafu bonyeza alama ya kengele hapo ili uwe wa kwanza kupata kila video nitakayokuwa na upload hapa ndani. Bana, karibu sana. Ni mara nyingi sana nimekuwa nikiulizwa swali na marafiki, inakuwa ni kama vile ni tatizo wanajaribu kunielezea namna ambavyo wanapitia changamoto ya kupoteza hisia kabisa na wake zao na waume zao. Mtu anakuambia kabisa kwamba imefika kipindi anamuona mume wake ni kama kaka yake, au mwingine anamuona mke wake ni kama dada yake, yani hajisikii vyovyote vile, anakuwa anamchukulia poa kabisa. Na hii ni hatua ambayo ni ikifikia wengi sana huelekea katika kuchepuka ili tu kuweza kuendeleza ile hali fulani hivi. Lakini kuchepuka matokeo yake ni nini? Ni kuvunja mahusiano. Kitu tu ambacho nataka nianze nacho kukueleza rafiki ni kwamba hakuna mahusiano ambayo yataendelea kuwa na ile amsha amsha bila kutokea itilafu ya namna hii, yani hisia zile zikashuka. Kwa hiyo namna gani basi ya kushughulikia hiyo hali ili muendelee na yale mahusiano ambayo yatakuwa ya kudumu, yani yatakuwa ya muda mrefu. Leo basi ndio tunaenda kujifunza namna ambavyo utaweza kukabiliana na tatizo la kuweza kupotea kwa zile hisia, sawa Vitu gani ambavyo unatakiwa ufanye ndio kitu ambacho ninakuletea siku ya leo. Kitu cha kwanza muhimu kabisa ni kwamba mtendee kwa upole huyo mpenzi wako, sawa Mtendee kwa upole. Upole huwa na mchango mkubwa sana katika kuimarisha mahusiano. Tafiti zinasema kwamba kuongea tu ile, ni ile hali ya kuongea kwa mahaba, kuongea romantic ile na mtu ambaye unampenda, kuongea kwa utulivu upelekea na wewe ambaye ni mtendaji sasa kuendelea kutengeneza hali ya kuzama kihisia kwa huyu mtu. Kwa hiyo jenga saizi tabia ya kuwa unaongea kwa utulivu, unaongea kwa upendo, kwa upole, huku unamtazama machoni huyo mpenzi wako. Hii inasaidia sana kurudisha hizo hisia ambazo zinakuwa zimepotea. Lakini unaweza ukajenga tabia ya kuendelea kutoa zawadi, Toa zawadi mara kwa mara, hata mara milioni, wewe usihesabu, toa tu zile zawadi. Unaweza ukamnunulia nguo, unaweza ukamnunulia viatu, sawa damu yangu. Hii itakufanya na wewe basi uendelee kujisikia vizuri zaidi.
Katika hali ya kushangaza au ya kustaajabisha sana kwetu sisi binadamu ni kwamba huwezi kujisikia vizuri kwa kumfanyia mtu ubaya, lakini unaweza kujisikia vizuri kwa kumfanyia mtu vizuri. Oh jamani, hii ina maana kwamba unapomnunulia mpenzi wako, labda tuseme, tuchukulie mfano nini? Manukato labda perfume, sawa, umemnunulia yale manukato, umempatia kama zawadi. Wewe ambaye unatoa utajisikia vizuri kuliko wewe mwenyewe ungeenda kujinunulia zile perfume, sawa? Yaani ukijinunulia wewe mwenyewe, hata ukijinunulia nguo hujisikii vizuri kama vile ambavyo utamnunulia mtu mwingine, kama vile ambavyo labda utamnunulia hata mzazi wako, sawa? Ukimjengea nyumba mzazi utajisikia vizuri kuliko ulivyojijengea wewe mwenyewe. Oh jamani, kwa hiyo hii ni hali tu ambavyo najaribu kuelekeza namna ambavyo kadri unavyomtendea mtu vizuri, kadri unavyomtendea huyo mpenzi wako kwa upole, ndivyo jinsi ambavyo unazama kihisia, unazidi kumpenda, sawa? Lakini kitu cha pili cha kuzingatia ili tuweze kuirudisha hiyo hali ya kuwa na hisia na mpenzi wako na hatimaye kuweza kudumu katika mahusiano ni kwamba angalia sana vitu unavyovipenda kwa mwenzio. Unakumbuka mwanzo kabisa wakati ndio unaanza kumfahamu. Hebu ni vitu gani kumbuka, ni vitu gani ambavyo vilikuwa vinakuvutia sana? Labda ni inawezekana ni mtu wa vituko vingi. Hivyo vituko basi anavyovifanya wewe unakuwa unajisikia furaha. Labda ni mshauri mzuri katika mambo yanayohusu maendeleo yako na maendeleo yenu kiujumla. Inawezekana akawa ni mtu wa namna hiyo. Kuna kipindi anakupa ushauri mzuri sana. Fikiria hivyo vitu, sawa? Inawezekana labda ni tabasamu lake tu ndo kitu ambacho unakipenda. Ingine labda uko bize na kazi, umeamua kufanyia nyumbani labda kazi na kompyuta yako pale. Mara ukamkata jicho tu, sasa vile the way anavyokuangalia alafu anatabasamu ni kitu ambacho wewe unakuwa unakipenda. Au labda anaondoka hivi alafu anavyogeuka tu kukutazama, anavyoachia tabasamu, ni vitu ambavyo wewe unavipenda. Kuna upekee fulani, kila mtu ana upekee fulani katika haya maisha, sawa? Kwa hiyo ni kitu gani cha pekee ambacho unakipenda, unavutiwa na huyo mtu? Tengeneza mazingira ya kuendelea kukipenda zaidi, kutamani kukiona zaidi na zaidi. Vile vituko. Jaribu kukaa naye karibu sasa ili uendelee kuvipata vile vituko, kwa sababu ni vitu ambavyo unavipenda. Sawa damu yangu? Oh jamani. Lakini kitu cha tatu ambacho unaweza ukakifanya ili kuweza kudumisha, kurudisha ile hali ya kupotea kwa hisia ni kwamba jaribuni vitu vipya. Jaribuni vitu vipya. Unajua mahusiano yakiwa mapya huwa kuna ile hali ya kila mmoja kufanya mautundu sana. Kila mtu anajaribu kufanya vitu fulani hivi ili aweze kumuonesha mwenzie kwamba yeye yuko vizuri, sawa? Sasa ikifikia mmeanza kuchokana sasa, yani ule ubunifu unaanza kupungua. Sasa kupotea kwa ule ubunifu ndo kunapotea na hisia zile moja kwa moja. Kwa hiyo inawezekana saa hizi upo katika hali hiyo, unapoteza hisia kwa sababu tu umepoteza we mwenyewe ubunifu, au mpenzi wako pia ameanza kuchoka kukufanyia vitu vipya. Kuna vitu hamvifanyi saa hizi, au kuna vitu ambavyo mmezoea kuvifanya, ndio maana na nyie pia mnakuwa mnaishi kwa mazoea. Sawa damu yangu? Hangaika sasa kutafuta mbinu mpya, mbinu ambazo zitaweza kukurudisha upya katika yale mahusiano mapya, yale mahusiano tena yaani mna kama vile mna renew fulani hivi, sawa? Kwa hiyo jifunze vitu vipya kwa kusoma labda vitabu vinavyohusu mahusiano, kwa kusikiliza mada kama hizi, kuwa karibu na kwenye channel za YouTube kama hizi, sawa? Lakini vile vile unaweza kujifunza pia mambo mengine nje ya mapenzi, mkawa mnajifunza vitu vingine kwa pamoja. Kwa mfano labda elimu ya fedha, mkajifunza labda kuweka akiba, namna gani ambavyo mnaweza mkaweka akiba kwa pamoja, mkaanza hilo zoezi, na kadri ambavyo mnazidi kupata mafanikio, labda akiba yenu inakuwa, mnatekeleza mambo fulani mkiwa pamoja. Hii itasaidia sana kuweza kudumisha hizi hisia na kufanya msiwe na ile papara ya kutaka kuachana, kwa sababu mtakuwa mna vitu vingi ambavyo mna plani ya kuvitengeneza kwa pamoja. Lakini kuna michezo mingine ambayo labda mlikuwa hamuichezi, sasa hizi mnaweza mkajifunza. Kwa mfano kucheza labda karata. Inawezekana yeye mpenzi wako hajui kucheza karata. Ni kama mimi, sawa, mimi sijui kucheza karata. Kwa hiyo unaweza ukamfundisha kucheza karata, mkafundishana kucheza michezo mingine kama bao. Kuna vitu ambavyo mnaweza sasa mkajifunza, yule anayejua amfundishe mwenzie. Kwa hiyo kadri mnavyozidi kufanya hiyo kitu, mtajikuta tu automatically mnatengeneza zile hisia, sawa? Oh jamani. Lakini kitu cha nne ambacho kinaweza kikakusaidia kuweza kurudisha hizo hisia, sawa? Tunataka tuzirudishe hizo, tunataka umue kama zamani, mpendane, hayo mawazo ya kutaka kuachana saa hizi yaondoke, sawa? Mpendane upya kabisa. Fanya hiki kitu, jaribu kuzungumzia vitu ambavyo ni binafsi, vitu personal. Oh jamani, kuna zile sauti za ndani ambazo wewe waga unaongea na wewe mwenyewe, wewe na wewe mwenyewe unaongea kimoyomoyo, tunasema unajiongelesha kimoyomoyo. Inawezekana ni kipindi kirefu sasa, kipindi kirefu sana kimepita, kila mmoja amebaki na hizo sauti. Kila mmoja amebaki na hizo sauti zake, kila mmoja amebaki na hayo mawazo yake, kila mmoja amebaki na hizo hisia zake, anazungumza tu yeye mwenyewe, hamuongei pamoja, hamtengi muda wa kuzungumza. Sasa huu ni wakati wa wewe kujenga tabia ya kumweleza kila kitu kinachoendelea akilini mwako, sawa? Tenga tu muda umwelezee kwamba mimi bwana nafikiria kitu fulani, kitu fulani, nawaza kwa nini tusifanye kitu fulani hivi, unaona? Kwa hiyo muulize pia na yeye anawaza nini, anajisikiaje hivi. Tuchukulie tu kwenye hali ya kawaida, utajisikiaje mpenzi wako anakuambia hey baby, unajisikiaje saa hizi, unawaza nini, unafikiria tufanye nini labda? Kwa hiyo anapokuuliza maswali kama hayo, moja kwa moja na wewe unakuwa unajisikia vizuri, unajisikia vizuri kufunguka. Lakini unaweza usifunguke kama yeye hafunguki. Kwa hiyo kama na yeye au kama ni wewe unahitaji kupata mawazo yake yeye, ni vizuri na wewe ukaanza tabia ya kuwasilisha mawazo yako, sawa? Mweleze vile ambavyo unajisikia, mweleze vile vitu ambavyo unafikiria kuifanya. Kwa sababu mara nyingi kila mtu huwa na kitu anachokifikiria akilini mwake. Kwa hiyo kama mtaelezana, itakuwa ni njia nzuri ya kutengeneza jambo kubwa kwa pamoja, sawa? Lakini vile vile mtazidi Kujuana kihisia kwamba kumbe mwenzangu anawaza kitu fulani na mimi nafikiria kitu fulani, mnaviweka pamoja. Sasa bahati mbaya ni kwamba inawezekana saa hizi kila mtu anawaza yake, kila mtu anafikiria kitu chake. Kwa hiyo ndio maana inapelekea hiyo hali ya kupotezana kabisa kihisia. Sasa kupotezana kihisia ndo mwisho wa siku itapelekea mtaanza kuchepuka. Najua hiki ndo kitu ambacho hata wewe saa hizi ulikuwa unafikiria. Sawa, ulikuwa unafikiria kutoka nje wewe. Oh jamani, acha hiyo. Fuatilia haya masuala ambayo nimekuelekeza siku ya leo. Eh bwana, darasa letu ndo hili, na kwa saizi hebu jibu hili swali, sawa? Niambie, mahusiano yako yapo katika hali gani? Ni mahusiano moto moto au umeshaanza kupoteza hisia? Kama unahisi unapoteza hisia, somo hili la leo limekusaidiaje? Kama unahisi hisia zako zimepotea, ulikuwa ushaanza kupoteza kabisa, somo hili limekusaidiaje? Hebu niambie. Kama unanisikiliza kupitia YouTube saizi, unaweza ukaacha comment yako hapo chini. Andika tu, niandikie tu hapo comment yako, nitaisoma. Lakini kama unanisikiliza kupitia radio saizi, niandikie tu message, usipige simu. Niandikie tu message, niambie, jibu hilo swali kwamba somo hili unahisi limekusaidiaje kama ulikuwa na tatizo la kupoteza hisia, Na upo katika hali gani saizi katika mahusiano yako? Niandikie hiyo message kupitia 0655 440 263. Sawa damu yangu, Niambie somo la leo limekusaidiaje kama ulikuwa na tatizo la kupoteza hisia, ulikuwa ushaanza kupoteza poteza hivi. Niandikie ujumbe wako kupitia 0655 440 263. Haya bana, huo ni upande wa darasa, Lakini pia tuna kitu kizuri. Unajua kitu gani? Hapa nazungumzia love messages. Mara nyingi hii inakuwa ni njia nzuri kabisa ya mimi kuendelea kuwa karibu na wewe, kuendelea kuyalea hayo mahusiano yako kwa kupitia hizi love message, message za mahaba, sawa? Hizi message zinatoka kila siku. Kila siku natoa message mbili kutoka kwangu kuja kwako. Lakini saa hizi kuna kitu kizuri zaidi ni kwamba hizi message nakuwa nazitoa kwa lugha ya Kiswahili alafu nazitafsiri tena kwenda kwa lugha ya Kiingereza. Kwa hiyo unapata jumla ya love message 4 kwa Kiswahili 2, alafu hizo hizo pia nazileta kwa Kiingereza. Sawa damu yangu? Kwa hiyo baadaye sasa wewe mwenyewe unachagua mpenzi wako anapendelea lugha gani, ni Kiingereza au Kiswahili, unamtumia. Sawa? Ukiwa unazihitaji sasa hizi fanya kitu kimoja rahisi sana damu yangu. Niandikie jina lako na mahali unaishi kuja katika nambari ya simu ambayo ni 0755 99 55 29. Kama unahitaji message hizi za mahaba, niandikie jina lako na mahali unaishi kuja katika nambari ya simu ambayo ni 0755 99 55 29. Hii namba pia iko WhatsApp, sawa? Kwa unaweza ukanicheki hata upande wa WhatsApp, kila kitu kinakuwa kinaenda vizuri kabisa. 0755 99 55 29. Kupitia mitandao ya kijamii Facebook natumia Juma Ngoma PF. Ingia Facebook saa hizi, andika Juma Ngoma PF utanipata, like page tu pale. Lakini upande wa Instagram ni follow natumia Juma Ngoma PF. YouTube pia natumia Juma Ngoma PF. Ingia pale utakutana na masomo kibao. Usisahau tu pia kusubscribe kwa sababu ni channel ambayo inakuletea vitu vingi sana vizuri vinavyohusu mahusiano yako. Hadi wakati mwingine tutakutana tena. Mimi ni Juma Ngoma. Asante sana kwa company yako. Asante sana pia kwa kusubscribe.